Mwalimu, kwanza hongera na mchezo. Kwa faida ya msikilizaji unaweza ukaanza kwa kujitambulisha jina, lakini mchezo umeenda vizuri, umefanikiwa kupata alama moja. Unadhani ugumu ulikuwa wapi na ulifanikiwa wapi na wapinzani walikuwa bora kwa kiasi gani mpaka umeondoka na alama moja kwa kiufundi zaidi?
Okay, kwanza niseme niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa vijana kumaliza mchezo salama kwa timu zote mbili, lakini pili nikija kwa na timu yangu nashukuru vijana wangu wamepambana, nadhani na wewe mwenyewe umekuwepo uwanjani kupata point moja ugenini kwenye mechi ambazo sio live ni kitu kigumu sana, lakini kwa namna walivyojitoa wamejitoa zaidi zaidi zaidi. Kwa hiyo ili point moja kwetu sisi tunaishukuru, japo tulipata goli refa akasema offside, inawezekana yeye alikuwa kuna engo nzuri ya kuona kuliko sisi. Kwa hiyo kikubwa tunashukuru matokeo haya.
Umekuwa na uwiano mzuri wa kupata matokeo mechi za nyumbani na ugenini. Leo umepata alama moja ugenini. Unadhani makosa ya marefa ndo sababu ya kupata alama moja au ni uwezo wa wachezaji wako na timu pinzani?
Inawezekana uwezo wa wachezaji mechi za ugenini wanakuwa na pressure. Kwa hiyo la msingi tutazidi kuzungumza nao kama tunaweza kupata matokeo nyumbani na tunaweza kupata ugenini pia. Kwa hiyo wacheze tu kwa kurelax, kwa sababu kwao kwenye lika lao tunahitaji sana performance kuliko matokeo. Matokeo ni kitu cha pili cha ziada. Kwa hiyo cha kwanza kwetu sisi wao waoneshe performance, ila kila anayewaona aone kesho yao.
Mchezo unaofuata ni dhidi ya Kagera kama sikosei. Umejipanga vipi kucheza mchezo huo, lakini ni wa ugenini pia na Kagera wao wako vizuri. Msimu uliopita walibikwa mabingwa. Unazungumziaje mchezo unaofuata?
Mechi itakuwa ngumu kwa sababu tunaenda kucheza na bingwa mtetezi, kwa hiyo tunajua ni mechi ambayo itakuwa ngumu, itakuwa ushindani, lakini sisi tunatoka Dar es Salaam, tunajua tunakuja kanda ya Ziwa kucheza mechi zote ngumu. Kwa hiyo tutatengeneza game plan, tutaingia nao, tutaona namna gani tunaweza kwenda kwenye mechi hiyo.
Wito wako kwa mashabiki kuhusiana na kikosi chao cha under 20?
Yes, wazidi kuisupport timu ya vijana, tuna timu nzuri sana kwa msimu huu, nadhani tutaenda kufanya kama tulichokifanya kwenye under 17.
Matarajio kwa mwisho wa ligi hii
ni kuchukua ubingwa. Yanga kubwa, yaani hapa tunazungumza ni sisi kuchukua ubingwa, hilo ndo tunalolitaka.
Shukrani sana.
Asante. Asante.